Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 7 na 4. Wafalme wa Pili sura yake ni ya 5 mstari wa 7 na kuendelea mpaka 14 pale. Ni sababu ni nini? Ni speaker nani iko chini au hiyo geuzia kidogo hivi. Unaweza kajaza kidogo mic, mic kumbe inatosha.
Inavuta hiyo, inavuta hiyo,
Kidogo jazia kwangu, geuzia kwangu kidogo. Ewa, niwe nasikia. Punguza hiyo kidogo.
inavuta hiyo,
Punguza hii hapa. Nisamehe kidogo. Nisamehe kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
inavuta hiyo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wafalme wa Pili sura yake ni ya 5 mstari wa 17. Tutaanzia ule wa 7 mpaka 14. Biblia inasema hivi: ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka alilalua mavazi yake. Asifiwe.
Amen.
Anasema ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka aliyalalua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini, mwone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Tunaendelea mstari wa 8. Kisha Eliya yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na je, sasa kwangu mimi anasema na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. 11. Lakini Naamani akakasirika. Sema akakasirika.
Akakasirika, akakasirika.
Sema akakasirika. Akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa wangu na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia, wakasema, bwana wangu, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? 14 na mwisho. Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi, ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Haleluya!
Amina,
Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Kisa hiki inawezekana kikawa sio kigeni sana masikioni mwako. Inawezekana umekwisha soma, inawezekana umekwisha sikia, inawezekana umekwisha hubiriwa, na wakati mwingine umekwisha hubiri. Kwa hiyo unaweza kusema anaongea mambo ya kawaida. Natamani nikwambie neno gumu ambalo jioni ya leo unaweza ukatembea nalo, ambalo si la kawaida. Ni ujumbe wa Mungu chini ya jua, ni neno lake halisi kwenye maisha yako. Sikiliza, Naamani alikuwa kamanda wa jeshi, Lakini alishindwa kuwa kamanda wa ukoma. Aliweza kuwa kamanda wa jeshi, aliweza kuamurisha wanajeshi, aliweza kuamurisha wanadamu. Anasema aliwaambia nendeni, wakaenda barabara chini, wakabarabara. Wewe umefanya makosa, chukua kisu ujichinje. Wakafanikiwa kujitoa maisha yao kwa sababu ya neno la Naaman. Lakini Naaman hakuweza kuambia ukoma ondoka kwangu. Naaman alishindwa kuambia ukoma sikuhitaji, hata kama aliuchukia hakuweza kuondoa. Kama ukoma wa Naaman ingelikuwa nguo, angeiondoa ili awe hana, ili aishi salama. Ili Naaman aishi salama, ilihitajika nabii, ilihitajika Mungu, ilihitajika mwenye power, ilihitajika mwenye kuelewa misingi, aje amwambie Naamani nini cha kufanya ili awe salama. Nimekuja jioni leo nije niseme na wewe kwa habari ya ugonjwa ulio nao, kwa habari ya ukoma ulio nao, kwa habari ya masikini ulio nao, kwa habari ya kukosa amani kwenye ndoa yako, kwa habari ya magonjwa ya wanao. Nimekuja nikwambie, kipo kijito kinahitaji kupokea ugonjwa ulio nao, kinahitaji kupokea kosi ulio nao, kinahitaji kupokea mavi waliokupaka. Uko hapo umepakwa kinyesi. Natamani niongee na watoto wa kike. Hauelewi, unafikiri wewe sio mzuri. Sikiliza nikwambie, inawezekana wewe huelewi hiyo sura ulionayo, wenzako walionayo hiyo wameolewa, wengine wabaya kuliko wewe, lakini wamepata mabwana, wana nyumba zao. Natamani nikwambie, inawezekana umepakwa. Haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Hata ukitembea thamani yako imeisha. Kuna wakati unatembea unajiuza barabarani, unatembea bila mavazi, unafikiri ndio unapata mume wa kuolewa. Nakwambia watakuja wa kukuchezea, hawatakuja wa kuoa, kwa sababu umepakwa kinyesi, kwa sababu na ukoma, kwa sababu umeharibiwa, maisha yako yanashindwa kusogea kwa sababu na ukoma, kwa sababu yameharibiwa, kwa sababu yameguswa. Sikiliza jioni leo, sikiliza jioni leo, iko mamlaka kutoka kwa mtumishi wa Mungu amesimama mbele yako. Unaweza ukakadiria, mbona ni kafupi kafupi, mbona kana mapengo mapengo, mbona hakajielewi elewi, mbona ni keusi ndani ya mwili. Kametumwa na Mesia, kaja kakutangazie, kametumwa na aliye hai, kaja kakwambie ya kwamba unahitaji maisha mengine, unahitaji kuwa mwingine, unahitaji kubadilika, unahitaji kugeuka, unahitaji kutengenezwa, unahitaji kwenda Yordani, unahitajika kwenye kijito cha utakaso, unahitajika ukasafishwe.
Ndio. Hallelujah.
Alikuwa kamanda wa jeshi, lakini alishindwa kuamrisha ukoma.
Yes. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe ulivyoshindwa kuamrisha kichomi, kama wewe ulivyoshindwa kuamrisha kansa, kama wewe ulivyoshindwa kuamrisha kisukari, eti katika una kisukari kimetoka wapi kijijini huku?
Ndio. Ndio. Ndio.
Isona zenye kwa mwitiri. Haleluya!
Amen.
Eti una ugonjwa wa moyo ambapo utakenyewe wai hata kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaenda hospitalini wamesema damu hamna, imeenda wapi?
Ehe.
Imeenda wapi? Labda kama umekunywa vimasta hivi, kama umetandika hivyo usimlaumu mtu.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Lakini wewe ni shahidi, haujatumia chochote na hauelewi, lakini wanakuambia damu imeisha, unawekewa nyingine baadaye imeisha, unawekewa nyingine imeisha, chini na kiki. Haleluya!
Umeingiliwa. Kwenye teritori zako kuna ugaidi, kwenye mipaka yako kuna uvamizi, kwenye maisha yako kuna uvamizi. Wakati unalala kuna watu hawalali. Nilikuwa nasoma Biblia nikaona kuna watu eti walisema hatutakula hatutakunywa mpaka Paulo afe. Haleluya!
Amina.
Sema
Hey, hey, hey.
Imewaka hiyo.
Yes.
Wamesema hatuli hatunywi mpaka Paulo afe.
Wala Ehe.
Sasa ukiuliza Paulo aliwalia nini? Haleluya.
Amina.
Kosa la Paulo ni nini? Ni kusema Yesu ni Bwana. Sikiliza tena leo, kama kusema Yesu ni Bwana ni hukumuni, kama kusema Yesu anatawala ni hukumuni, kama kusema ni Mungu ni hukumu. Nimekuja kuambia watu wa Kisada, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mesia, Yesu anaishi, hakuna mwingine kama yeye.
Amina.
Ningekuwa chizi kama ningekuja kumhubiri mzee Samuel hapa. Haya, mzee Samuel mwali haya alitoka Upembe. Mungu mwingine sana. Akazaa mtoto anaitwa Leonard. Leonard naye Mungu mwingine sana. Ndio akazaa haka kanaitwa Kakandako. Ndio najisifia hapa. Ukiona injili ya mtindo huo toka.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Hatujaja kuhubiri waliokufa, hatujaja kuhubiri waliochoka, hatujaja kuhubiri wanadamu.
Yes. Ndio. Yes.
Tumekuja kumsema Yesu, tumekuja kumleta Mesia, tumekuja kumleta Mwokozi,
Hallelujah. Hallelujah.
Amina.
tumekuja kuleta nuru, tumekuja kuleta Yesu.
Yes. Mm.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Unashindwa kuendelea, unashindwa kuishi kwa raha.
Uh-huh. Mm.
Wila mkudumula kako kukako ulie wishindikira mwagi tu.
Mm.
Eti buma alikukidunda kwanza alikuyala amefichana.
Mhm.
Maana siku hizi walokole wanapiga faya.
Ndio.
Amekimbilia shambani.
Mhm.
Halafu buma alikuwa katika kaya tengoko, na wewe unafikiri ni amani. Angekuwa amani angekuja huku. Kuja kutana na wanaume wamebeba Mesia, wamebeba Yesu, hawaogopi.
Ndio. Mhm. Ndio. Yes.
Hata ungekuwa mrefu kama mlima, nusu leo ilikomenda wenye nyumba, vijana wadogo watakubomoa.
Yeah, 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 yeah. Yes.
Hapo vitu fua bubulembe tu kwa jina la Yesu.
Yes. Hallelujah.
Amina.
Tuitonga Mungu
Mm.
Mhm.
kangi napo likombe napo kutoa cheraha haukosei, hata kama hujasoma boksi Mungu daga imefika.
Mm. Mm. Ndio.
Haleluya!
Amina.
Haleluya! Wakati nimepiga kambi ya maombi naombea mji huu. Sikiliza nikwambie machafu yaliyopo kwenye huu mji.
Ndio.
Kuna watu wanatembea uchi kwenye mashamba ya watu, wanaiba mahindi yao.
Ndio.
Kuna watu wanatembea uchi kwenye nyumba za watu.
Ndio.
Hivi kabisa hapa nikulumika nyumba cha wene, halafu cha ajabu eti unasema kumukuile ikitaka kuonekana ikitaka kuonekana ikuoneka kumukuile umefilisika. Amekuja mwenyewe, anasema mwenyewe, anasema mwenyewe, hatutakuachia laana, tutakuwa juu.
Ndio. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndivuga kako kwangu nikiona kamenona ndikemea wana wangu, wanangu mkae tule tufurahi.
Ndio.
Haleluya.
Mm.
Amina.
Ufilikinya iwe mwana be mama telu mwana uyo ingene sitira kangalaleke apatane na filikinya.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Mpaka kengine kapatie maini maini haya, kapate maini. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ila matige yeba hii sabule baba wikwibata wipuna de wipuna de nekutugira kungana nyumba na wewe kote. Ni amani, ni raha kabisa, kwa sababu tumeokoka, kwa sababu tunamwelewa, kwa sababu tumejaa ujasiri wa kumwambia Yesu.
Ndio. Yes. Hallelujah. Yes.
Hiyo nyumba hata akisema Bwana asifiwe inakubalika.
Amina.
Ndio.
Halo,
Hello.
Mm.
halo.
Hello.
Hello.
Ile ukati mnakula matembele Kuishindika kwa mganga suri mekunjamana ukwala uwivi na kiki ali kuchako alafu aje kusaidia.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Tugenda tuye hela hela, tuye hela hela, hela mfukoni hatuna, ila amani moyoni iko.
Mm. Mm.
Amina.
Haleluya. Yaiti taifa ipanga ipanga ukutukole kisisi tukutandika yule.
Mm. Mhm. Yeah.
Tuna Yesu, tunaelewa tunachokiongea.
Amina.
Tuna Mesia, tunaelewa tunachokiongea.
Amina.
Wengine wameinuka pia via via pia via via, vimeshituka nini? Endelea kuja.
Mm.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mtu mmoja akaniambia, eti ndola eti leo katika kwa kwibata vipembe vya leo inogo kwa kwibata ndawinda kwa kwibata ne kuikage kuya. Nikasema sikiliza, sikiliza nikwambie, hapa kuna polisi, magari mabovu hakuna kupita hapa.
Ndio.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Unaona kuta kinga meno kama meno akikika kutako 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 kutako, unapita pita wapi? Kwecheko kwecheko, unakwechekuka kwenda wapi?
Yes.
Kuna polisi anaitwa Lihaya Habibu Dodo, utatii mamlaka Bwana anaye aliyeumba mbingu na nchi.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Mm.
Amina.
Sikiliza nikwambie, wamemleta siku moja mama mmoja amepigwa vichomi saa 8 za usiku.
Mhm. Ndio. Yes. Mm.
Nikamwambia mke wangu, amka, hatujaitwa kustarehe. Hii kazi imeletwa, lazima tuifanyie magambo, lazima tufanyie mambo.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Amka mke wangu. Mama akaamka akajifunga kitenge, na mimi nikaamka nikatafuta ndara. Halafu kwa kitu hakuna umeme, tunawasha simu. Sikiliza nikwambie, kumbe nimevaa ndara za mke wangu, nimevaa moja ya mke wangu, moja ya kwangu. Lakini tukaanza maombi, tukamwita Bwana, Bwana akaitika. Sikiliza nikwambie, walioweka mgonjwa wakaanza kutushangaa, jamani, hawa watu. Unajua mchungaji, sikuamini kama huyu ndugu atarudi mzima, maana nilikuwa namwangalia. Waliosema mchungaji ndio huyu,
Mhm.
na mimi baadaye kujiangalia, aibu ya taifa. Kama wangesema wanipige picha alafu watume mtandaoni, hata mimi nisingekubali. Haleluya,
Amina.
Eh.
ningeonekana nina mapepo. Sikiliza nikwambie, nguvu ya Mungu haikai kwenye vitu, haikai kwenye shekeli.
Ndio.
Nguvu ya Mungu haikai kwenye magari, haikai kwenye spika, haikai kwenye nyumba, inakaa kwenye moyo.
Ndio.
Huo moyo, huo moyo, huo moyo, huo moyo. Anakaa nani humo? Anakaa nani humo? Anakaa nani kwenye moyo wako?
Ndio.
Anakaa nani kwenye moyo wako? Anakaa nani nauliza? Anakaa nani kwenye moyo wako? Anakaa nani?
Mhm.
Anakaa nani kwenye moyo wako? Inasema leo humo ndani ya moyo wako apatikana Yesu.
Amina.
Ndio.
Haleluya!
Amina.
Amen.
Humo ndani apatikane Yesu, humo ndani apatikane Yesu.
Amen. Amen.
Akipatikana Yesu, amani inakuwepo.
Amina.
Amen.
Hata polisi hawana shida na wewe.
Mm.
Ukiwa na Yesu, polisi hawana shida na wewe.
Mm. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa sababu ukiwa na polisi utagombana na nani? Ukiwa na Yesu utagombana na nani? Kodi ya utalipa kwa sababu na Yesu. Yesu atakwambia mwanangu, hujalipa kodi. Amen.
Amina.
Amen.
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 Yesu atakwambia ndani yako, hey, mwanangu, unataka kuchukua vya watu, hiyo ni hatari.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Polisi aje kwako kutafuta nini? Ndio maana na polisi wanaelewa, wana akili.
Ndio.
Serikali yetu tunaisifu, inakubali watu wafanye mikutano ya Injili ili watu wabadilike.
Yes.
Sikiliza nikwambie, sheria ya nchi imeshindwa kutengeneza watu wakae kwenye mstari.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Waliposema usiue, ukiua na wewe unanyongwa. Hawauawi watu,
Anawa.
Wanauawa.
ya kunyonga ipo haipo?
Ipo.
Kwa nini wanaua? Viungulaga vifi ya mila paga ya usai
Mm.
Ndio.
Si ndio? Si ndio?
Amen. Amina.
Lakini Yesu anakaa ndani ya mtu.
Ndio.
Siku moja pale nyumbani walikamata kijana mmoja anaitwa George, mke wangu anamfahamu, sasa ni marehemu. Huyu George alikuwa ameshindikana. Wanaofahamu Mafinga, kama umeishi Mafinga miaka ya nyuma, aliitwa Gashayo yule kijana. Alikuwa kijana mweupe, alikuwa anasuka nywele tatu, alikuwa anaitwa Shalo,
Mm.
anaitwa George, lakini Mafinga walimfahamu kama Shalo.
Yes. Mm.
Sikiliza, Shalo alikuwa jambazi, Shalo alikuwa mwizi, Shalo alikuwa na nyonga, Shalo alikuwa na haribu, anaingia kwenye maduka ya watu anabomoa.
Ndio. Ndio. Mm.
Akikukuta mlinzi unakufa. Shalo. Amen.
Hallelujah.
Siku moja akamwambia kaka yake, kaka yake ameshangaa amemuona, akamwambia wewe, mdogo wangu unaishi hapa? Akamwambia naishi hapa. Alafu kumbe yeye anasema sasa, kiapo nilicho hapa. Unajua wale majambazi sugu wanakuwaga wachawi.
Ndio.
Kiapo alicho hapa, hata kaa arudi nyumbani hawafahamu ndugu zake, na kama hata baba yake akipata mali ataenda muibia, akizuia atapigwa, atakufa.
Ndio.
Sasa akaona huyu kijana, huyu kaka amejipendekeza, blaza blaza amejipendekeza.
Mhm.
Akamuuliza dogo, kwani sasa wewe dogo unaishi wapi? Akamwambia naishi pale, twende nikupeleke. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kaka akasema nikipaona tu naenda kumwambia baba, maana bwana hayo hayo hayachile daha, nikipaona naenda kumwambia baba ili waje wamkamate.
Ndio.
Kijana akafika mahali akaonyeshwa nyumba, halafu akamwambia nisubiri, kaa hapo nisubiri nichukue funguo huko ndani, huko bafuni. Kumbe kijana amempeleka kwenye nyumba alipoiba jana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amempeleka kwenye nyumba alipoiba jana. Unafikiri alitaka kitokee nini? Auawe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa watu wakatokea, wakashangaa kuna mtu yuko pale amekaa anazunguka zunguka muda mrefu. Kumbe Shalo amemtelekeza, amemwonyesha njia, akamwambia kaa hapa, naenda kuchukua funguo, alafu akala kona. Jamaa amesubiri, amesubiri. Yule bwana ni jamaa mmoja mrefu hivi mnaofahamu pale parokiani kwa hapa kuna mahali wanaoshaga magari, anaoshaga magari pale yule bwana ni toro hivi mweupe. Sasa amekaa anasubiri, akashangaa ameshazungukwa. Wakamwambia vipi wewe ndio mwizi? Akasema jamani, mimi sio mwizi. Watu wanaomfahamu wakasema huyu toro hanaga wizi, toro hanaga wizi, ila mdogo wake anaitwa Shalo ndio mwizi. Akasema mdogo wangu ameniambia nakaa hapa. Wakamwambia bwana, hatuna mtu anaitwa Shalo hapa, ila tunamtafuta mtu anaitwa Shalo tuchome moto.
Ndio.
Kama ni mdogo wako tunatafuta tuchome moto. Ikabidi ajieleze, wakamsamehe. Sasa huyu Shalo, sikiliza, Shalo siku moja amepatikana ana mahirisi kwenye mwili wake. Anapoiba mahali mahirisi anamwambia hatari inakuja, kimbia. Shalo anakimbia. Hawajawahi kumkamata miaka yote, amewasumbua Mafinga. Siku moja akakutana na wanajeshi wanaoelewa pewita wakofile kovarimo wakofile bewakudai mupanga pakisa dai babatsa abaya batsa mwitanga nawoneke batsa tutasebili kunzu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Ikanano mwekakale twale wakofanya wibukafu nano batsa bakafu soli kuchangana bakafu Shalo, wakakamata Shalo, wakapiga Shalo, wakagonga Shalo, wakaharibu sura ya Shalo, wakapiga miguu ya Shalo, wakavunja miguu yake, wakavunja mikono yake.
Mhm. Mm. Ndio. Mhm. Mm.
Wakachukua bodaboda pale Changarawe kwenda Makalala ni mteremko. Wakamwambia sasa unatakiwa ukimbie. Wakamfunga Shalo kwenye pikipiki, alafu akimbie afukuzane na pikipiki. Pikipiki ikaendeshwa kwenye ule mteremko, ikaingizwa gia ya kwanza. Shalo akaona naweza, Amevunjika, naenda anavutika. Wakaingiza gia ya pili, wakaingiza ya tatu. Shalo akakimbia, akalemewa na spidi, akadondoka. Wakaanza kuburuza, wakaburuza mpaka makaburini, wakapitiliza makaburini, wakakata kona, wanaelekea nao njia ya kwenda Isalabani mnaokujua. Walipoona kule sasa haiwezekani, Shalo amechubuka, ameisha, wakatelekeza hapo, wakatupa Shalo. Geuza pikipiki, wanaogopa ikesi ni mada itumaua, wakakimbia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye shirika la Kamadolesi pale kwa masista ndio eneo lao sasa, wanazunguka zunguka, wanakutana na maiti. Wanapoangalia angalia, wakaona jamaa anapiga chafya, wakasema inakuwaje huyu mtu ni mzima? Sasa ni kuangalia ni jambazi linaloogopea. Akatokea mchungaji alikuwa anafanya kazi, yule mchungaji mmoja mrefu amekuja amehubiri na hapa,
Ndio.
anaitwa Bongwe. Alipofika mchungaji Bongwe akamwangalia yule kijana, akaona ameshimika, lakini yuko hai. Akasema achukuliwe, akampakia kwenye pikipiki yake, akampeleka hospitali. Watu wakaanza kumzomea, mchungaji gani unaponya jambazi, unaangalia jambazi? Wakaona jambazi hana thamani.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambazi hana thamani, wakaona hafai kwa lolote.
Ndio.
Sikiliza, natamani nikwambie kitu. Yeye akasema ninalipa fedha, huyu bwana ahudumiwe, nitamsimamia apone, kama ni kesi ahudumiwe.
Ndio. Ndio. Mm.
Yule bwana akakaa wiki mbili hospitali, akarudishwa nyumbani. Akamwambia mchungaji, sikiliza, nimekusaidia, sio kwamba sijui kwamba wewe ni jambazi.
Yes.
Inawezekana siku moja utakuja kuniibia, lakini nimekusaidia kwa sababu ninaelewa uliumbwa na Mungu.
Ndio. Yes.
Kama uko tayari kumuelewa Mungu kwenye maisha yako, nyosha mkono leo nikusaidie.
Yes.
Yule kijana akasema, naomba unisaidie mchungaji, mimi ni mtumwa siku zote, ninahangaikaga siku zote. Kuna mzee mmoja Mafinga alinipeleka kwenye chuo cha ujambazi, akalipa ng'ombe ili nifanyiwe madawa ya kichawi ili niwege jambazi, nikiiba nimpelekee. Kwa hiyo kumbe alikuwa mwizi, kwa sababu kuna mtu anataka aibe.
Ndio.
Shalo anakufa kwa sababu kuna mtu anataka afe, kwa sababu kuna mtu anataka ateseke.
Yes.
Akamwambia, nina hirizi sehemu zangu za siri.
Ndio.
Hiyo hirizi iko sehemu za siri, hakuna anayeweza kuitoa, labda ukate uume wangu.
Ndio.
Kama mtakata sita haitatoka, maana hiyo ndio inanijulishaga, na ni maagano nisijihusishe na wanawake kwa ajili ya wizi.
Mm. Yes.
Kuna watu wanateseka kwenye dunia.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukasema kwa nini wanaongea habari hii? Ni akina nani hawa? Tumepewa kibali na Yesu.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sara akasema, kama utanisaidia kuitoa hiyo hirizi bila kukata uume wangu, mimi nitaokoka.
Mm. Ndio. Yes.
Mchungaji akamwambia, yuko Mungu anaweza kuamrisha hirizi, yuko Mungu, yuko zaidi ya hirizi.
Ndio. Amen. Ndio.
Sara akasema, kama huyo Mungu wako ataiondoa hirizi, mimi nitaokoka.
Amen.
Hata mimi nimechoka na utumwa.
Ndio.
Mchungaji akamwambia, inawezekana, simama. Wakati mchungaji anaomba, jamaa akaanza kulia, akapiga ngolo kubwa mpaka akazimia. Anakuja kuzinduka, hirizi imedondoka, ilikuwa kama bangili, iko chini. Akaambiwa, tunataka kutoa hiyo hirizi ambayo iko kwenye mwili wako.
Yes. Mm.
Akasema, mbona nimeiona imeanguka, mchungaji, ni hii hapa.
Asante. Mm.
Mchungaji akasema, yaani kumbe ni kadogo kama haka unakaogopa?
Mm.
Hatukati mwili wako kwa ajili ya haka.
Mm.
Sikiliza kijana, sitakuita Sharo tangu leo, nitakuita George, jina lako nalijua.
Mm. Yes.
Kama utaelewa, hautarudi kwenye zile njia za ujambazi.
Yes.
Bwana atakusaidia.
Amen.
Mchawi sasa anaitwa George, na mimi ndio nilikuwa mzee wa kanisa, nikakabidhiwa yule kijana, nikaanza kuogopa asija kapona akapata nguvu akanipiga robari, maana namlemewa.
Mm. Hallelujah. Mm. Yes.
Haleluya!
Amen.
Kumbe Bwana amekwisha shughulikia, ujambazi umeondoka, ambao serikali imepiga viboko haujaondoka, ambao wananchi wamepiga walidhani anakufa, wameshindwa, lakini Yesu ameweza.
Amen. Ndio. Mm. Yes. Ndio. Mm. Oh. Hallelujah.
Haleluya!
Mm.
Ndugu waliokuwa wamemkataa Sharobaro kwa sababu ni mwizi na jambazi, wakaanza kuzani, inawezekanaje huyu jamaa?
Mhm.
Inawezekana anajifanya ameokoka, akawa anaburutika, anaenda kanisani. Sikiliza, siku ya Jumapili tukaomba naye, akasema ni amani kama nini. Akamwambia mchungaji, kwani hili kanisa lilichelewaga wapi? Mchungaji akamwambia kanisa halijachelewa, lilikuwepo zamani, ila wewe ndio ulichelewa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna saa utasema hao wahubiri walikuwa wapi?
Yes.
Na wengine mko hapa mmeponywa ugonjwa. Kuna mmoja aliwahi niuliza, mchungaji, kwa nini ulikuwaga hauji nyumbani kuniambia niokoke?
Mhm.
Wakati alikuwa anatusikia. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ukishaingia ni raha kwa Yesu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sawa, akasema ibada ni lini?
Amen.
Tukamwambia Jumanne saa 10 ujage kanisani na mimi nitakupigia. Akasahau. Jumatatu akaanza kuboroteka, anaenda kanisani, anaboroteka, anaenda kanisani. Akafika pale, anamkuta mama mchungaji, akamwambia mama, mbona leo milango ya kanisani hamjafungua? Mama akamwambia jamani, ibada ni kesho. Akasema leo watu sali hata kidogo. Anatamani aombewe, anatamani Yesu, anatamani nguvu iliyomsaidia jana iongezeke na leo, iliyomsaidia jana kulala ipatikane na leo. Mama mchungaji akamwambia, sikiliza kijana, kesho ndio ibada, lakini naweza nikakuombea. Mama akamwombea, akamwambia, mama leo amenikaba, kumbe lile lichawi lililoleta hili linamtafuta.
Ndio.
Na hii ndio siri mnaoombewaga na walokole, mnapona halafu mnaacha wokovu.
Mhm.
Waliokuwa walileta wanakujaga kuandamana, kwa nini ulienda ukapona?
Mm.
Imetuifika. Kwa hiyo nakushauri, ukishaokoka Bwana amekupokea ugonjwa, usirudi nyuma.
Ndio.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amina. Amen. Amen.
Sikiliza, kaambiwa George, sikiliza George, ukiona wachawi wamekuja usiku, wewe semaga kwa jina la Yesu watakimbia.
Ndio.
George akarudi anafanya mazoezi, anaburutika, ateni kwa jina la Yesu. Inatosha kweli? Inatosha. Matuigaga katile kwa kilo gala, nikisema kwa jina la Yesu inawezekanaje? Siku hiyo George amelala, akaona vitu vimeanza kuvuta kwenye bati, vinaburuta kwenye bati. George akaanza, ole wangu mimi, wamekuja kunimaliza. Mzee fulani amenifuata, akakumbuka. Na jioni mama mchungaji ameniambia nikiona hivi nisemage kwa jina la Yesu. Akakumbuka akasema jina la Yesu. Yaani hata kusema kwa jina la Yesu hajui.
Ndio.
Akasema jina la Yesu, akashangaa bigiri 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 bigiri, puu. Ndugu zake waliolala chumba cha jirani, kumbe wamesikia na wao walikuwa wanatetemeka, hiki kishindo ni cha nini?
Ndio.
George ameangusha mchawi kwa jina la Yesu. Mchawi ameanguka, ameshindwa kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
George anashangaa, anakuja Jumanne, anasema sikiliza mchungaji, leo kuna mchawi ameanguka kule nyumbani kwangu. Jana nilikuja, mama mchungaji akaniambia Nisemage kwa jina la Yesu. Niliposema jina la Yesu, ameanguka. Jamani, Yesu mzuri wewe, Yesu mzuri wewe, Yesu mzuri wewe, Yesu mzuri wewe,
Amina.
Yes.
Yesu mzuri. Hatusemi mzuri nje tu.
Ndio.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tumago tukatigonelela pikolona mpaka mila musaa.
Ha. Hey.
Ngulongele ukugonelela nukulota sisambi. Ha.
Amina.
Oh.
Eh.
Hey.
Eh.
Aliyekuwekea usingizi ni Bwana.
Amina.
Imihani.
Mhm.
Tigira imihavi, mlongele mihavi, tigira imihavi.
Imihavi.
Mlongele mihavi, tigira imihavi.
Imihavi.
Ndio maana sio wigonelela.
Ndio maana sikia wigonele.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu jamaa alikuwa kamanda, akaenda.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, ilikuweko vita baina ya jeshi la Israeli na jeshi la Washami.
Ndio.
Hawa Washami ni watenda dhambi, lakini Israeli ni taifa la Mungu.
Yes. Ndio.
Taifa la Mungu likatenda dhambi, taifa la Mungu likamkosea Mungu.
Ndio.
Mungu akaapa siwalindi.
Yes.
Hata wa Mungu mkijichanganya vitiita.
Ndio. Ndio.
Hello.
Hello.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Watu wa Mungu wakajichanganya, wana wa Israeli wakajichanganya.
Ndio. Mhm.
Walipojichanganya, Mungu akawaacha.
Yes.
Alipowaacha, akawatia nguvu maadui ili wawafundishe Israeli.
Mhm. Sawa. Sawa.
Haleluya, haleluya.
Mm.
Amina.
Amina.
Washami wakaja wenye nguvu, wakatandika jeshi la Israeli. Jeshi la Israeli likapigwa, wakachukuliwa mateka. Kosa waliolifanya Washami, wakabeba na kabinti ka Mungu hakakujichanganya. Walipoona ni kabinti kazuri, ni kabinti karembo, wakaona haka kanafaa kwenda kwa Naamani askari amiri jeshi, ili kakamtumikiaje pale nyumbani, kawaga ka housemaid, kanafanya kazi za ndani pale nyumbani, kanapeleka maji ya kuoga. Huyu bwana wake alifwalaga makombati muda wote na mabuti na bumawe kwapota magloves alakivifanya kutanesco mnawaona vigenda na magloves.
Mm.
Haleluya,
Amina.
Amina.
haleluya.
Amina.
Amina.
Abafaliga magloves kifota magloves na kono kufoti moka ya jeshi, kumbe kifuntu ukoma.
Ehe.
Anaonyesha tu kwenda mkawapige, kumbe kwenda kupiga hawezi, ana ukoma.
Ndio. Mm.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sasa siku moja kakamuona anapotoka bafuni, igeninyanyabira, unafikiri miguu ilipata ajali? Sikiliza, mbona mko hapa wengine mlipataga ajali jamani? Sikiwa tunatunta mviringo tunjegere njegere kama maguru genye miguu yenu ilipata ajali, damu yenyu ana amani nana igenda inyanyagira inyanyagira inyanyagira. Kabinti kakamuona, kabinti kakamuona, jeshi la Bwana likamuona ya kwamba huyu ana ukoma.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, kakamwambia bibi yake, sina amri ya kuongea na mzee, lakini nimemuona ipiyala kusimwe wamaguru gayafyana. Sikiliza nikwambie bibi, huyu angekuwepo kule, kuna nabii Israeli, kuna nabii anakaa porini, kuna nabii Israeli, angekutana naye huyu ukoma ungeisha.
Yes. Ndio. Amen.
Ukaenda waraka.
Mm.
Hehe, mzee, ukienda Israeli kuna nabii tena, si mliwapiga watawaponya tu.
Uh-huh. Yes. Mm. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Akaenda kwa bosi wake, tawala wa nchi, akamwambia, naomba uniandikie kibali niende Israeli, niende, nimeambiwa kuna nabii.
Mhm.
Akamwambia haina shida, nitakuandikia waraka. Ndio mstari wa 7 tumesoma. Barua ikamfikia mfalme wa Israeli, Hajui chochote kuhusu uponyaji.
Ndio.
Nimekwambia wameshajichanganya.
Mm.
Hajui chochote kuhusu Yesu.
Yes.
Na hayo ndiyo makanisa yaliyojichanganya, yamejiharibu, yameingiza anasa kanisani, wamekuwa walevi na wanaabudu, wamekuwa machangudoa na wanasali, wamekuwa makahaba na wanaibada, wanaimba tenzi, wanaimba tumabondo na wanaroka choo.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes.
Sikiliza, hata mfalme wa Israeli alijichanganya.
Mm.
Wakati amejichanganya, akapata barua ile inasema hivi, huyu aliyekuja na barua usione na viatu mugaivyala.
Mm. Mm. Amen.
Haleluya!
Amen.
Unamuona dai na komba tina nyota mugaivyala, anastahili msaada.
Mm. Ndio.
Jamaa akaanza kutetemeka. Mfalme wa Israeli akasema, huyu bwana anatafuta vita tena, amechukua watoto wetu tumenyamaza, amechukua mali zetu tumenyamaza, ameenda na wake zetu tumenyamaza.
Ndio.
Inawezekanaje leo ananiletea mwenye ukoma nimponye? Jamani, anatafuta ugomvi huyu. Anasema akayararua mavazi yake, akaanza kuomboleza.
Yes.
Mfalme kuwa chinienda pawanu sirukani wa kawaida, ni kwamba amewaza, amefika mbali, ameshindwa cha kufanya.
Mm. Ndio. Ndio.
Sikiliza nikwambie, akasikia nabii wa Bwana, nabii wa Bwana akasikia. Na huyo nabii tunayemsema sio kama manabii wa leo, feki feki namna hii, sio manabii kama wa leo wanaiba sadaka za washirika, sio kama manabii wa leo.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Mm.
Siwezi kukuombea mpaka 20,000, huwezi kuniona mpaka 40,000, ugonjwa wako ni 100,000.
Mm. Mm.
Hawakuwa wa hivyo.
Yes.
Nabii alikuwa akitokea mjini mpaka ukimuona unaenda chooni.
Mm.
Halo, yaani ukimuona ametokea mjini, tumbo na vyote vinafunguka, umemuona nabii.
Hello. Ndio. Mm.
Haleluya,
Amina.
Amen.
haleluya, haleluya!
Amen.
Leo unasema kuna mitume na manabii wanatumia, hawafungi na kuomba, wanatudanganya na mafuta ya upako.
Yes. Ndio.
Hao wameibiwa, hao ni kama manabii feki, ni wale walioshindwa kazi, sio kama huyu nabii.
Yes. Ndio. Yes.
Akamwambia, mwambieni aje huku, huo mlango amekosea, hawezi kutibiwa kidaktari, hawezi kutibiwa kitabibu, hakuna mtaalamu wa kumtibu ila mimi.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Yes.
Akamtumia ujumbe mfalme, sikiliza mfalme, kwa nini kuyararua mavazi yako?
Mm.
Hao waliokuja wanajua katika Israeli inawezekana.
Amen.
Sasa waambie yuko nabii, walete kwangu. Ukiwaelekeza kwangu, watajua kwamba kuna nabii katika Israeli,
Amen.
watajua kuna Mungu anaishi hapa sasa.
Amen.
Na leo nasema waliokuambia hautapona, waliokuambia utakufa, walete kwangu, watajua yuko Mungu Kisada, watajua mbingu zinafanya kazi Kisada, wataelewa ya kwamba yuko Mungu bado anatenda kazi.
Ndio. Amen. Yes, Lord. Ndio. Yes.
Ugonjwa wako lete kwa Yesu.
Amen.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Si walihesabiwa kabibi kangu kale mwezi uliopita, walihesabiwa kafe kabibi kale pale, walihesabia kafe, si yako leo.
Amen. Mm. Mm.
Haleluya! Na nimemwambia yule mzee, nasubiri mguu wako upone haraka nikanunue kiatu, nitakuwa wa kwanza kumvalisha kiatu.
Amen. Ndio.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Kusudi acheze, waambie mliyetaka nyama zangu, sasa angalieni amchezea Yesu.
Oh.
Haleluya!
Amina.
Amen.
Miaka 10 iliyopita ninapofika hapa namuona mama Kizito na mlomo gupi, ana kidonda ndugu ni mlomo, wote mnafahamu.
Mm. Ndio. Yes.
Chaponie kui leo tulitumia dawa gani? Unajua mwenyewe. Siku moja namuuliza uliponea wapi, anashangaa.
Mm.
Haleluya! Huyo ndiye Bwana tunayemsema.
Yes.
Hatujaja kuuza mitumba hapa, Hatujaja kujitangaza ati tuonekane wakubwa.
Mm.
Tumekuja kumleta aliye mkubwa, tumekuja kumleta aliye Bwana, tumekuja kumleta aliye Jehova.
Hallelujah. Mm. Yesu Kristo.
Sikiliza sasa, huyu jamaa alivyopumbavu, anavyohamrishaga wanajeshi, akafikiri na mtumishi wa Mungu atahamrisha. Anasema alifika kapaki nje kwa nabii hapo, akasimama, anataka kusujudiwa.
Mhm. Mm.
Yaani mtamu anaweza kusujudiwa kifungo nacho wisa kuuvina wawiremwa.
Mm.
Haleluya, wiwende utu wawiremwa
Amina.
Mhm.
weumulemwa wewe. Haleluya.
Amina.
Amen.
Akafika pale na majeshi yake kupata kupata kupata, akapaki nje.
Mm.
Halafu akamwambia kijana wake, mwambie nimefika, mwambie nimefika. Akasikia Elia mtumishi wa Mungu Elisha anasema hivi, kijana wangu, hebu nenda huko nje.
Mhm.
Huyu anatutania, nafikiri sisi wa mchezo. Nenda huko nje kijana. Anaenda anakutana na mtu, anamwambia wewe, shida yako imeshajulikana, rudi. Haleluya.
Amen.
Anafika pale hapo anamwambia hivi, mtumishi wa Mungu ana kazi, yuko kwenye maombi, lakini shughuli yako ameshashughulikia.
Mm. Oh yes.
Amenituma nikwambie kuna mto unaitwa Jordani.
Yes.
Nenda Jordani, kachovye miguu yako na mikono yako mara saba, utakuwa safi.
Mm. Ndio.
Nenda. Yaani hajaja yeye, amenitumia mtoto, halafu mtoto aliyenitumia ameleta maagizo, amesema yeye niende nikaoge Jordan kwenye mito ya Israeli waliolaaniwa, na tukatile umu neke tukinyange tuchukue mateka nenye tukakala mulenga tuliolaani.
Mm. Mhm. Mhm.
Hii dharau ni dharau.
Mm. Mhm.
Akakasirika, akaondoka, akasema, je, Abana na Farpari, miji ya Dameski si ni bora kuliko maji yote ya Israeli?
Ndio. Mm.
Leo hii mnaondoka Kisada, mnaenda kwa manabii Mbeya.
Mm.
Nawaambia nendeni, mtakula mavi ya kunda mpaka mwelewe.
Ndio.
Bwana amewakumbuka kwenye mji wenu, amewaletea wachungaji waje wawahubirie.
Ndio. Yes. Ndio.
Ninyi mnaenda Mbeya na Dar es Salaam, nendeni mtaliwa mpaka mwelewe.
Mm. Ndio. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Mm. Amen.
Nilikuwa nahubiri mkutano kama hii mwaka fulani pale Ifunda pale stendi, wakati nahubiri hivi ninavyohubiri, wakaja wagonjwa, lakini kuna binti mmoja alikuwa amekaa kule anaumwa, lakini hawezi kusogea.
Mm. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yeye anaombewaga na nabii mkuu kutoka Dar es Salaam, anasema nina nabii wangu huwa ananihubiria.
Mm. Ndio. Oh.
Ndio wanaosema, je, Dameski na Farpari sio mizuri miji na maji haya sio mazuri kuliko ya Israeli?
Ndio. Mhm. Mm. Mhm.
Siwezi kuombewa na kachungaji akanyange ndeko
Mm. Mm.
ndizi ndiko mtu wangu akachungaji kapo pikatitu na nyamwiruko. Haleluya!
Amen.
Mtu wangu sindisindika akagoma, lakini baadaye anaendelea kuteseka. Wakamwambia, mbona wewe unalia?
Ndio.
Anasema, mimi naumwa, nimekosa nauli ya kuendea Dar es Salaam.
Mm. Ndio.
Kila baada ya miezi mitatu naendaga kuitika kwa nabii.
Mhm. Mm.
Sikiliza nikwambie, manabii wamekugeuza samaki.
Ndio.
Haleluya, wamekugeuza samaki.
Amen.
Abaitungi samaki mu lusungu wako baona wana vibeti samaki ila isakayipurukunyebe wanabana vizuri, halafu viparagata viheti myenda isaitigile skaki viparagata ndahio, halafu vilete usongo wamekamata vizuri, isaitigile ndema pilala wanachomeka msongo, ila liatige 500 lazima lipatikane.
Mm. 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 Ndio. Ndio.
Ekwengi chulusongo pesa itaitigile pilala atige nyamaza, nataka 500.
Mm. Mm.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amina.
Hauko kwa ajili ya kufurahisha Uko Kisada umpendeze Mungu.
Ndio.
Haukuumbwa ili utunzaji mipembe yao, haukuumbwa ili watu wakuaminiage wewe Isaka. Aliyekuumba anataka uwe na afya njema, ukile kile uiname, umtukuze yeye.
Ehe.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Wakaniletea huyo mama, mchungaji mwenyeji akaniambia, sikilizeni, sikiliza mchungaji, huyu mama anasumbuliwa lakini ana kifungo.
Mm. Ndio.
Amesema yeye anaombewaga na nabii wa Dar es Salaam.
Uh-huh.
Sasa hebu tunafanyaje? Leta hapa. Nikamwambia mlete tumwombee. Mama, uko tayari tukuombee? Akasema niko tayari. Ila tunaanza kuomba, mimi pepo kwenye mwili wake, mimi pepo kwenye mwili wake.
Mm. Mm.
Ikaanza kupiga kelele, ikaanza kupiga kelele.
Yes.
Nataka nikwambie, tulianza kuanzia saa 12 mpaka saa 4 kasoro usiku.
Mm.
Wakati tunaomba, baba alikuwa bodaboda, mume wake akaona mke wake harudi, akaamua kufuata.
Yes.
Alisema naenda kwenye mkutano.
Mm.
Akafika pale, tunaombea, tunapiga faya, tumechanganyikiwa, hatukuachi shetani mpaka umeenda, tunapambana, jasho zinatoka.
Ndio. Mm.
Yule baba kakaa akaanza kusikiliza, mapepo yakasema, huyu ni mtu wetu, huyu ni mtu wetu, anatuleteaga 300,000 kila baada ya miezi mitatu.
Mm. Ndio. Uh-huh. Mm.
Yaani kumbe wewe umepangishwa, kila mwezi unatakiwa upeleke 100,000 kwa nabii.
Mm. Mm.
Amekufunga, umekuwa mjakazi wake na wewe hauelewi.
Yes. Ndio.
Kila baada ya miezi mitatu nabii anataka 300,000 yake.
Mm.
Sasa tunapoomba akasema hivi, huyu ni mtu wetu, tunataka atuletee 300,000 na huu muda umefika, alete 300,000.
Mm. Mm.
Sisi alitufuata Dar es Salaam, madhabahu yetu iko Dar es Salaam.
Ndio.
Wewe ni nani? Hazitaki kujitaja. Baadaye tukasema utataja. Pepo zikasema sisi ni nabii fulani, nabii fulani. Unamsikiaga redioni, alikutana.
Mm.
Haleluya! Usione wadogo, tumembeba Mesia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikiliza, na haya tunaongea tabaki historia kwenye mji huu.
Ndio.
Kati kachungaji kafupi kaliwahi kuhubiri na sasa tunaumia.
Mm. Ndio. Ndio.
Utayakumbuka hayo maneno wakati manabii wa kuchukua ugali wenu wamekuja.
Mm. Ndio.
Watakuja Kisada, si wanasubiri mtajirike?
Hallelujah. Mm.
Watakuja mkitajirika tu. Kisada ikiwa na neema ikitajirika, watakuja.
Yes.
Wajinga ndio wale wao, na mtalii wana injili mmesikia.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunamwombea, mapepo yakasema toka kwenye kitambaa.
Mm. Mm.
Mke wake, mume wake si ndio akashituka, akamwambia mchungaji, sikiliza, hicho kitambaa nachokitaja kiko nyumbani, tulipewa na nabii, tuliambiwa tuwe tunalalia.
Mm-hmm. Mm. Yes. Mm.
Walipewa kitambaa na nabii, watandike kitandani kitambaa cheupe kama karatasi, halafu akitandika kile kitambaa waweke mito juu ndio walale.
Yes. Mm.
Unaambiwa hakijawahi kuchafuka kitambaa, na waliambiwa hakuna kufua.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kumsema Yesu.
Mm.
Kama unaingiaga mitandaoni, tafuta grupu linaitwa Injili ya Yesu bila kuchakachuliwa.
Amen.
Admini wake ni mimi unayemuona mfupi huyu huyu.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Ukiingia huko utakutana na wahubiri wanahubiri Yesu. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lina miaka 10 na sehemu, na sasa lina watu zaidi ya 2000 Tanzania nzima. Kuna watu wameokoka, tunawahubiri kupitia mtandao, na wao wanasema Yesu ni Bwana.
Ndio. Ndio.
Wanaokoka humo, wanaelewa.
Ndio.
Sisi sio watu wa kujenga kanisa eti okoka ujenge kanisani kwetu.
Mm-mm.
Ukiona mtu anakuhubiri hiyo injili amekufa,
Ndio.
huyo ni matakataka.
Yes.
Tunasema Yesu akae ndani ya moyo wa mtu.
Ndio.
Ila ukiingia kanisani ukiona kuna amani, hapo ndio mahali pako.
Yes.
Ukiona upate amani, Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe!
Amen.
Bwana asifiwe!
Amen.
Yule baba akasema hicho kitambaa acha nikachukue. Akakileta kitambaa ni cheupe, wanakichukua kwa heshima, akaja akakikabidhi.
Mhm.
Tukamuuliza yule mama, unaruhusu hiki kitambaa tuchome? Ni mapepo haya, unaruhusu tuchome? Akasema kwa sasa niko tayari mchome, maana mateso sasa hivi naona imeniacha, siendelee kuumwa tena.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Sasa najiuliza, anapoenda kwa nabii alikuwa anasumbuliwa na kichwa, alipofika kule akafunguliwa kichwa, halafu likaanza tumbo ambalo kila baada ya miezi mitatu linatakiwa likashikwa na nabii ili apone.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo anapeleka 300,000, halafu anapona, anarudi na kitambaa anaendelea kuweka. Kumbe nakupeli mijini, unaendelea kukaa nayo. Tukakoka moto, tukasema hiki kitambaa tunachoma. Sikiliza maajabu yake.
Ndio.
Ndio maana ninakuambia endelea kwenda kwa manabii, watakukausha, utakauka na samaki mlusongo yuguche ya 1000.
Yes. Ndio. Mm. Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Tukakichoma kile kitambaa, tukashangaa hakiungui. Choma, ongeza kuni, kitambaa hakiungui. Ongeza chochea, kitambaa hakiungui. Nikamwambia mchungaji mwenyeji, baba, hii hapa ni ngoma, hii haiungui kwa moto wa kawaida, ina maagano hii, tunahitajika kufanya jambo. Tukazunguka kwenye ule moto, tukaitoa kile kitambaa, tukakikamata mikononi, tukasema kwa jina la Yesu, mamlaka iliyopo kwenye kitambaa tunaiteketeza, tunaiangamiza, tunaiharibu, haina nguvu tena kwa jina la Yesu. Tumemaliza ndugu yako. Tulipomaliza tukasema sasa, kwa mamlaka ya Bwana, wewe shetani uliyemo kwenye kitambaa, tunakuchoma, hakuna kukimbia, hakuna kutoroka, kwa jina la Yesu uteketee. Tulipokichoma kitambaa kikateketea. Sikiliza, wakati kitambaa kinateketea, ndani ya kitambaa tukaiona alama, na hili ndilo jambo nalotaka nikwambie. Ndani ya kitambaa tukaona alama. Alama ile imefanywa namna hii. Hii alama sio alama salama, ni alama ya waabudu shetani, ni alama ya mkuu wa pepo, ni alama ya Freemason, Illuminati, ni alama ya mashetani. Tukaiona kwenye kile kitambaa. Kama uliwahi kuchoma karatasi lililoandikwa, utakuta limeungua, kabla halijasambaratika yale maandishi bado yanaonekana. Haleluya, Bwana asifiwe. Kitambaa kilitoka mikononi mwa nabii madhabahuni. Nataka nikwambie, hutakiwi kuiamini kila madhabahu. Haleluya! Hautakiwi kujikabidhi kwenye kila madhabahu. Madhabahu zingine zina wenyewe, madhabahu zingine zina mapepo, madhabahu zingine zina wachawi. Inuka huyo umutuka usogo kuko bakakukange ndandodoliko. Haleluya, haleluya.
Amina.
Natamani niseme na mtu jioni leo na kwenda kumalizia. Huyu Naamani alipoambiwa alitoka amekasirika, anaenda anajifyonza, anaenda anajifyonza. Vijana wake wakamkemea, wakamwambia, baba yangu, sikiliza, huyu jamaa alichokwambia hajakwambia jambo kubwa, amekwambia jambo dogo tu, kwa nini usitekeleze? Halafu ukitekeleza halijafanikiwa ndio umhukumu, lakini alichokwambia kifanyie kazi. Akasema sawa, ngoja niende. Biblia inasema akaenda mto Yordani, akatafuta mahali akajichovya. Mara ya kwanza akatazama mikono yake, akatazama miguu yake, bado ina ukoma.
Akatumbukiza tena, akawaambia ni ya ngapi? Wakamwambia mzee ni ya pili. Akajiangalia, akaona bado, akaona huu ni utumwa. Kile kijamaa kimeniambia neno baya, kimeniambia neno gumu. Akataka kuondoka. Vijana wake akamwambia mzee, timiza tafadhali, kama utatimiza halafu isitokee, tutamhukumu nabii, tutarudi kwa hasira kwa nabii, tutaondoa kichwa cha nabii. Amekukasirisha, kubali, fanya alichokisema. Naamani akasema nitaenda. Akachovya ya tatu. Alivyochovya ya tatu, akajiangalia, ukoma bado upo. Kumbe Mungu anapima uvumilivu, kumbe Mungu anapima unaelewa, kumbe Mungu anaangalia kama umejua, kumbe Mungu anapima uelewa. Akachovya ya nne, akachovya ya tano, akaona bado, akasema sitaki, ninadharaulika, nimeambiwa nifanye hivi ili nidhihakiwe. Anaanza kuondoka, marafiki zake, vijana wake wakamwambia mzee, mbona bado mbili tu, si ukubali? Ulikotoka ni mbali mzee, kama ni dhihaka umeshadhihakiwa mara tano zote, bado mbili. Amesema mara saba. Sikiliza nikwambie, jamaa akaenda mara ya sita, akasema angalia, bado mara moja. Nilifikiri ingekuwa imeanza kuonekana sura ya vidole, nilifikiri vingekuwa vimeanza kutuudusa, ina mbona sivituudusa bado? Inawezekana ni uongo, inawezekanaje hii? Wakamwambia moja tu imebaki. Jamaa akachovya, haleluya! Alivyocheza ya saba, natamani nikwambie, saba ni namba ya Mungu, saba ni ukamilifu, saba ni maajabu. Nasubiri saba yako. Saba yako ni lini? Saba yako ni leo. Saba yako leo. Haleluya! Saba yako ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyochovya mara ya saba, nikaangalia mkononi, nikasema haleluya, kumbe Israeli nimeelewa, kumbe kuna Bwana. Nikasema inawezekanaje hata mimi nina vidole? Nikasema sawa, sasa kuanzia leo mabuti hayo tupa kule na magulabu sisitake, ila ndinafyala mulano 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 ndinafyala ndina mulano aliyeponywa na Yesu, shangilia Yesu, Yesu Kristo, haleluya, haleluya, haleluya.
Sababu ya Yesu Kristo. Amen.
Naona kama ndio tunaanza, kumbe tunamaliza. Haleluya.
Amen.
Naona kama tunaanza, kumbe tunamaliza.
Mm.
Sikiliza nikwambie, natamani niseme na wewe je.
Amen.
Sogea mbele, simama mahali ulipo na usogee mbele. Simama mahali ulipo na usogee mbele. Inawezekana na wewe una kifungo, usiwe na ukoma kama Naamani, lakini kumbe una kifungo kingine, una utamu mumubiri wako wa kunyemelea.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes.
Wale tuliowaombea asubuhi, mnaweza mkatulia. Tunaamini Bwana ametenda.
Amen.
Tunatamani wale ambao hawajapata nafasi kabisa, wanasema ninatamani kifungo changu kiondoke, nimeshateseka sana, sasa inatosha.